Watu wanataka Juma Lokole aweze kutia neno kuhusiana na issue ya Esma Platnumz kuonekana Petitman, yeye na Petitman, yani Esma na Petitman bado wana date design, kama Petitman bado ana date na Esma Platnumz. Jembe One ameweza kutoa malalamiko kupitia peji yake kwamba Petitman asiendelee kufanya hicho ambacho anakifanya kwa Esma Platnumz kwa sababu anaharibu ndoa yake. Kasema kwamba tutafikia pabaya brother, endapo hautoacha na kukoma tabia ambayo hizo heka heka ambazo unazifanya kwenye ndoa yangu. Kaa mbali na mke wangu, huyu ni mke wangu mimi tena wa halali kabisa. Watu kila mmoja akaongea lake. Petitman akapigiwa simu na Maimartha. Petitman akakataa, akasema yeye bwana hahusiki na hizo story ambazo Jembe One anazizungumza kwenye mitandao. Sasa katika hizo heka heka zote, Jembe One kuposti ujumbe, Petitman kupigiwa simu kuzungumza, Juma Lokole amekaa kimya kabisa, kitu ambacho watu wamekuja na kuanza kumshambulia kwamba kwa nini Juma Lokole amekaa kimya kwenye umbea ambao sasa hivi ukipita kwenye peji watu wanaozungumzia wa Esma Platnumz kuonekana anapasha viporo na mzazi mwenzake Petitman wa Kuache. Kwa nini Juma Lokole amekaa kimya? Hali ya kuwa tunafahamu ni mbea na anazungumzaga ya watu wengine. Kwa nini ya Esma amekalia kimya? Watu wanasema kwamba Juma Lokole, Esma Platnumz, hata kama Juma Lokole umshikie bunduki hawezi kuzungumza chochote kuhusu Esma Platnumz na Jembe One, yani kuhusu maisha ya Esma Platnumz kwa ujumla. Watu wanasema Juma Lokole hata mumshikie bunduki hawezi jamaa kuzungumza chochote. Kwa hivyo kwamba eti jamaa anazungumzaga tu ya watu wengine lakini ya ndugu zake jamaa anakuwa kimya mpole, azifu kwamba sio yeye yule mbea ambaye waga anazungumza ya watu wengine. So ndo hivyo watu wamemshambulia kweli kweli, lakini watu wanasema Esma Platnumz ni ndugu wa Juma Lokole, hawezi kuzungumza.